Yes, madarasa yako mengi sana na shule ziko nyingi sana, lakini darasa bora na shule nzuri ya sheria za soka ipo hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho, sehemu sahihi kwa wewe kwenda kuzifahamu sheria za soka, lakini pia kwenda kufahamu application ya hizo sheria ikoje. Hapa ndipo ambapo hata wewe unaweza kufanya uamuzi wa kwamba hili lilikuwaje na lilitakiwa kuwa vipi. Kama tu ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, karibu sana Alhamisi hii ambayo tunakuletea darasa lingine la soka na sheria zake. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nahodha wako katika jahazi hili la Kipyenga cha Mwisho kwa siku ya leo. Nitakuwa hapa na mtaalam Osman Kazi kwa ajili ya kutupitisha katika sheria za soka leo. Leo Osman, nimefurahi kwa sababu ulivyoniambia kwamba bwana, leo tunakwenda kuangalia sheria namba 14 katika sheria 17 za soka, nikasema he, hapa ndio kwenyewe, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao kwanza wanapenda pressure ya kupiga penalty.
Yeah.
Mimi naipenda pressure ya kupiga penalty, na mara nyingi nimekuwa natolewa kwenda kupiga ile penalty yenye pressure kubwa.
Unaipenda? Okay.
Inapokuwa kwenye shootouts, ile penalty ya kwanza ile huwa ndo naenda kupiga mimi, au penalty ya uamuzi ndo nakwenda kupiga mimi.
Ehe. Okay. Okay.
Tulikuwa kwenye mechi ya Hisani mwishoni mwa wiki iliyopita pale Mao Setum, wakati Mudathiri na kina Sebo
Morogoro? Ah, Mouse, yeah, ndio ndio. Yeah.
wana mechi yao ya Hisani, wakaniambia bwana Alwatan njoo bwana, uje uzime, kuna watu wanapenda vitu vyako.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa, nikaenda. Sasa tukacheza mechi ikafikia mpaka ile mechi ikawa sare.
Bila bila ile isha, yeah, sawa sawa.
Sasa tuliingia kipindi cha pili, tukawa sasa tupo katika wachezaji ambao wanataka kwenda kupiga shootouts kwenye penalties.
Mm. Pen. Kaka ukanyosha kidole.
Sasa unajua kocha alikuwa nani?
Ehe.
Mwanamtu wa Kiweru. Sasa Mwanamtu ni mmoja kati ya watu ambao ananifahamu vizuri sana.
Tarantini.
Ananifahamu vizuri sana.
Ehe.
Na Daliki Moko akanambia penalty ya kupiga wewe naijua. Tulia. Zikapigwa zile penalty, zikapigwa zile penalty, tukawa tuna advantage ya penalty mbili.
Ehe.
Akawa anakwenda kupiga mtu wao, akanambia sasa akikosa akipata yule, wewe ndio unakwenda kupiga penalty yetu hii, tunaua na tumefunga penalty zote nne, basi tumemaliza.
Yeah.
Bahati mbaya bwana, yule bwana akaenda kapaisha mwenyewe. Kwa hiyo akawa amejichinja mwenyewe. Kwa hiyo mimi penalty zangu ndo zile, either ile ya ushindi au ile ya kwanza ile inaitwa confidence giving penalties ile pale.
Okay. Aha. Yes.
Kwa hiyo bwana, nimefurahi leo kuona kwamba tunakwenda kuzungumzia sheria namba 14 kwenye penalty taking.
Yeah, unajua Ngoda, nimegundua kitu moja, asilimia 95 ya penalty zinazopigwa sio Tanzania, sio kwenye NBC wala kwenye CRDB Federation Cup au mashindano yote yanayofanyika nchini, duniani, kuanzia World Cup mpaka Euro, Champions League, kote 95% ya penalties yametawaliwa na makosa.
Ndio. Champions League na kote. Basi sawa, ni makosa gani hayo ambayo yamekuwa yakifanyika katika upigaji wa penati? Tutakuja kuyafahamu hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Baada ya mapumziko haya mafupi, tutarejea kuja kuanza rasmi gurudumu hili la Kipyenga cha Mwisho kwa siku ya leo. Naam, tumerejea tena na kurejea kwetu ni kuanza rasmi kwa safari yetu ya Kipyenga cha Mwisho kwa siku ya leo, na kama ambavyo nimekuambia katika utangulizi ni kwamba leo tunakwenda kuangalia sheria namba 14. Ni sheria ambayo kwa mujibu wa Osman Kazi imetawaliwa na vitu vingi sana. Upigaji wa penalti umekuwa na changamoto kubwa sana, makosa mengi yamekuwa yakifanyika, na makosa hayo ni yapi? Tutakuja kuangalia hapa na mifano iliyo hai kabisa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Osman Kazi, lengo ikiwa ni kukufundisha wewe kama si kukupitisha wewe katika sheria za soka, na leo ni sheria namba 14.
Ngoda, unafahamu msimu wa ligi wa mashindano unapoisha, kunakuwepo na mashindano mengi mbalimbali yanafanyika.
Yeah.
Wewe sio mgeni na kampuni ya Kuambiana Investment, ni sponsor wakubwa sana wa ndondi,
Wa masumbwi.
au sivyo? Kwenye Kwenye mapambano mengi tunayoyarusha, wale jamaa wapo pale. Hivi tunavyoongea wametimiza miaka 17 ya kutoa huduma nchini. Sasa tunavyoongea hivi kuna mashindano yao yanaendelea kule Manda, Ludewa. Nina fan base kubwa sana ya watu wako kule Manda. Ikaja wazo, Kazi, kwa nini usizungumzie sheria namba 14 ya penati? Nikamwambia jamani, nimeichukua naenda nayo kwenye kipenga cha mwisho. Na aliyetoa wazo hilo si mwingine ni dada yetu mkuu wa wilaya Ludewa, Bi Victoria.
Okay.
Akasema, Kazi, una kipindi maalum, kwa nini usifanye mchakato ukawa unazungumzia kule yale matukio yenye utata utata mengi. Nikamwambia sasa mimi safari hii nitakuja na kitu ambacho sijawahi kukiongelea, upigwaji wa penalty.
Wa penalti.
Penalty, matukio ya penalty tumeyaona mengi tu, kwamba mtu akimkwatua mtu, mtu akinawa mpira inakuwaje na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Lakini kwenye upigaji wa penalty, je, munajua kuna makosa? Ndio hii sasa leo tunakuja nayo kwamba wakati wa upigaji wa penalty kuna makosa yanayosababisha aidha moja, penalty irudiwe au itolewe faida kwa timu iliyopigiwa penalty au itolewe faida kwa timu inayopiga penalty yenyewe.
Tunakwenda kuitazama. Piga penalti.
Sasa ni makosa gani? Ndio haya tunaenda kuangalia. Tukizungumzia uzuri wa kipenga cha mwisho, Laws of the Game mwaka gani?
24 25.
Sio 23 24.
24 25.
Kwa nini 24 25? Kitabu cha sheria, amendments za sheria zinafanyika mwezi wa 6 wa kila mwaka.
Okay.
Kama kuna maboresho yanafanyika mwezi wa 6. Kwa hiyo kuanzia hapo inatoka kitabu kipya cha sheria. Ndio maana nimekuja na kitabu kipya cha sheria cha Laws of the Game 2024 2025 ambayo hutungwa na International Football Association Board.
IFAB. Board.
Hawa ndio watungaji wa hizi sheria. Sasa twende tukaangalia hapa leo tutatizama kipengele moja baada ya nyingine kinachohusu penalty. Alafu kuna clips chache nimechukua ambayo yatakuwa yanatupa maelezo ya hichi kinachoandikwa hapa. A penalty kick is awarded if a player commits a direct free kick offense inside their penalty area or off the field as part of play as outlined in law 12 and 13.
13.
Pigo la penalty litatolewa endapo mchezaji atafanya kosa ndani ya
Eneo la penalty.
eneo lake la penalty au nje ya eneo lake la penalty. Sasa hiyo nje ina tafsiri yake kwamba ni nje ya uwanja, off the field of field as part of play, ya pale kwenye ile eneo la penalty area, usawa wa goli nje ya uwanja.
As part of play. Lakini nje ya uwanja.
Ikifanyika kosa na huyu mchezaji ambaye anafanya kosa yuko ndani ya penalty area, sawa, itatolewa pigo la penalty kwa maelezo yaliyotolewa kwenye sheria namba 12 na 13.
Namba 12 na 13.
Sasa 12 ni ipi? Ni fouls and misconduct, mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni. 13 ni ipi? Free kick.
Free kick
Sasa free kick, kwa nini kwenye penalty kick free kick imeguswa? Kwa sababu sheria namba 12 ina aina mbili za free kick. Moja ni direct free kick, ya pili indirect free kick.
na indirect.
Sasa makosa yanayoadhibiwa kwa direct free kick yakifanyika ndani ya penalty area ndiyo yanakuja kuzaa penalty kick.
Penalty area. Penalty kick.
Indirect free kick, ile ambayo inatakiwa ichezwe na wachezaji wawili ndio goli lihesabiwe, ikifanyika ndani ya penalty area inabaki kuwa indirect free kick. Sasa sheria inatuambia a goal may be scored directly from a penalty kick.
Penalty kick.
Penalty kick ikipigwa, una uwezo wa kufunga goli moja kwa moja, funga goli moja kwa moja, haina shida. Sasa tunakuja kwenye nini?
Procedure.
Utaratibu wa upigaji wa penalty. Hapa sasa ndio kwenye sheria yenyewe. The ball must be stationary. Niweke mpira chini.
Lazima ukae utulie. Hapo bado hujatulia hapo.
Haujatulia huko.
Hapo bado hujatulia hapo.
Hapo haujatulia. Hapo mpira umetulia.
Hapo umetulia. Stationary.
Upo stationary with part of the ball touching or overhanging the center of the penalty mark. Part, eneo la huo mpira ukiwa unagusa au unaning'inia.
Unaning'inia.
Sasa kuning'inia ni wapi? Kuning'inia ni kwenye ile penalty mark. Mpira si uko hivi? Ina maana mpira kama uko na uomba mpira. Hii ndio penalty spot, au sivyo? Hapa mpira uko juu ya penalty spot, au sivyo? Kuna hii eneo hii hapa, sawa eh?
Okay.
Hii eneo hii inaning'inia, sawa? Kwa hiyo tunaweza tukauondoa hapa ukawa hapa pia, au sivyo? Hii duara bado ipo usawa wa penalty spot.
Penalty spot.
Hii inaruhusiwa, sawa? The center of the penalty mark and the goal post crossbar and goal net must not be moving.
Moving.
Yani penalty mark, magoli, mwamba wa juu na nyavu hazitakiwi kuwa
Cheza.
zinacheza. The player taking the penalty kick must be clearly identified.
Identified.
Hapa
Bwana, penalty unapiga wewe.
Ngoda, wewe ndio tumekupa jukumu la kupiga penalty.
Kipa penalty anapiga huyu.
Anapiga Ngoda.
Sio mmekaa watu watatu hapa julikana nani anapiga kama free kick.
Au sivyo?
Yeah.
Sawa. The defending goalkeeper must remain on the goal line facing the kick. Aya, wewe mpigaji, mimi goalkeeper, au sivyo? Lazima nibaki juu ya mstari wa goli.
Kwenye mstari wa goli.
Sasa hapa kwenye mstari wa goli nayo kuna somo tutakuja kutizama. The defending goalkeeper must remain on the goal line facing the kicker between the goalpost until the ball is kicked.
Is kicked.
Sawa. The goalkeeper must not behave in a way that unfairly distracts the kicker. Goalkeeper hatakiwi kufanya jambo lolote lile ambalo atakuwa anamkwaza mpigaji.
Mpigaji.
Sawa, anaruhusiwa kusogea hivi, lakini kuna ile wewe nenda zako,
Wewe sikiliza wewe, unajua mimi? Unanifahamu mimi? Wewe mimi ndo Ngoda ujue. Na nishada kapena za watu wakubwa. Alafu anachukua ule mpira kidogo, anachukua anaona nani hivi, alafu anamrushia hivi.
Alafu anamrushia. Unaona? Vitu hivyo haviruhusiwi.
Havitakiwi.
Sawa. The player other than the kicker and the goalkeeper must be at least, now this is very essential. Ngoja tuipandishe juu. Hii ni kitu muhimu sana. The player other than the kicker and the goalkeeper must be at least 9.15 meters, 10 yards from the penalty mark.
Meter.
Ndio sehemu inapokuja ile eneo la penalty arc, nusu duara iliyoko nje ya penalty area, ile nusu duara iliyochorwa pale.
Up. Yes.
Sasa hii ni muhimu sana kwa sababu mbele kuna kitu mimi nitakuja kusema. Na uzuri nina clip kama 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hizi penalty zote zote hizi zilitakiwa zirudiwe.
Za makosa.
Sasa inatuambia at least 9.15 from the penalty mark behind the penalty mark. Sasa behind the penalty mark ina maana hapo nani hii Weka huo mpira hapo chini.
Yes. Hii ndio penalty mark.
Sawa. Haya, hii hapa ndio goli letu, au sivyo? Wewe unapiga hapa, ina maana wachezaji wanatakiwa wawe either nyuma yako au nje ya penalty area, nje ya ile nusu duara, kwa sababu kama wewe unaamua kutoka yadi 20, hatuwezi tukasema wachezaji wawe nyuma yako au wawe yadi 15, wewe uamue kutafuta kasi kule yadi 15, hatuwezi kusema wala wachezaji hebu nendeni nyuma ya Ngoda.
Nyuma yako. Katikati ya uwanja huko.
Hapana, wanatakiwa kuwa pale kwenye mstari wa penalty area na nje ya nusu duara, sawa.
Duara.
Inside the field of play, this is very important. Inside the field of play, sawa, awe nje ya, awe yadi 10 kutoka mpira ulipowekwa, lakini sio awe nje ya uwanja, ni lazima awe ndani ya uwanja, outside the penalty area, nje ya penalty area.
The field of play. Ndani ya uwanja. Eneo la penalty.
Hivi ni vitu muhimu, sheria inasema ni lazima vitu hivi. After the players have taken position in accordance with this law, the referee signals for penalty kick to be taken. Baada ya mwamuzi kujiridhisha kwamba mambo vitu hivi viko sawa, ndipo atakaporuhusu penalty ipigwe. Ataruhusu penalty ipigwe. Sasa kuruhusu penalty ipigwe, hapo sio kwamba zile sheria zimesha tamatika.
Zimekufa.
Tunaendelea kuangalia, je, kulikuwepo na uvunjifu katika wakati penalty inaenda kupigwa? Hapo ndio kwenye sokomoko kubwa. Sawa. After the player have taken position, okay, signals for, okay. The player taking the penalty kick must kick the ball forward. Backheeling is permitted provided the ball moves high.
Moves forward.
Ball moves forward. Sawa. Chukua position yako hapa. Unapopiga penalty ni lazima uje mbele.
Mpira uje mbele.
Sawa. Inaruhusiwa kupiga kisigino ili mradi mpira uende mbele, au sivyo?
Kupiga kisigino. Mbele.
Sasa unakumbuka penalty moja ya Messi na Suarez walipasiana,
Yeah.
walitumia kigezo hichi hapa: the player taking the penalty kick must kick the ball forward.
Must kick the ball forward.
Messi alichokifanya alimsogezea, he kicked the ball forward, au sivyo?
Alimsogezea tu mbele. Suarez akaja akamalizia.
Akaja akamaliza watu, oh, hii ndio kipengele kinachoruhusu tukio lile. Unajua mtu anategemea kwamba iandikwe sentensi, a penalty kick, a player can pass to his teammate.
Yeah.
Ni vitu mtu unatakiwa ujiongeze, kwamba sheria inaniambia nipige mpira kwenda mbele.
Mbele.
Haya, nimeshaupiga umeenda mbele, then haujafika golini, tunafanyaje?
Yeah.
Si mchezo unatakiwa kuendelea?
Yeah, na moja kati ya hiyo mifano ya kujiongeza kwa wachezaji, naita kujiongeza.
Kwani ndio.
Kwenye zile indirect free kick ambazo lazima ichezwe na mtu zaidi ya mmoja ndipo ihesabike ni goli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa walikaa wachezaji namna hii, sawa, mpigaji akawa amevuta distance fulani hivi, alafu kuna mchezaji mwingine akawa yuko hapa kwenye mpira.
Aha. Aha. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Kakaa hapo kwenye mpira, hajaupiga ule mpira kwenda kokote.
Aha.
Baada ya kupigwa ile filimbi, ishapigwa ile filimbi, yeye akaondoka akaachia mpira, mpigaji akapiga.
Aha. Aha.
Hiyo inakuwaje? Yaani unatakiwa uguse na wachezaji zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja. Mimi nimekaa hapa.
Penalty.
No, indirect free kick.
Indirect free kick.
Indirect free kick.
Okay.
Si lazima waguse watu wawili.
Okay. Ndio.
Sasa mimi tayari mpira nimeukanyaga hapa, ambaye sio mpigaji.
Sawa. Sawa.
Nimeukanyaga hapa.
Ndio.
Imepigwa yep.
Filimbi, wewe unaondoa mguu unaondoka.
Mimi
Anakuja mwingine,
anakuja anapiga na kafunga.
inakuwa sio goli. Kwa sababu wewe ulioukanyaga ulitakiwa ucheze ule mpira.
Kwa hiyo kinachothibitisha kwamba mimi wakati na ukanyaga mpira hapo ulibakia stationary ni nani?
Mpira ni lazima uzunguke kidogo.
Sasa kwa nini mimi hebu ngoja, hebu angalia mpira hapa. Tazama mpira hapa.
Ehe. Sawa.
Mimi nikiondoka mpira unabakia kama ulivyo.
Sasa surface yetu inachangia pale. Kumbuka kuna majani, Kwenye majani, au sivyo? Ukiuachia mpira ni lazima kidogo usogeze kidogo tu. Sasa hiyo unanipa changamoto nije na sheria namba 13 wiki ijayo inshallah.
13 Inshallah.
Sawa. So the player taking the penalty kick must kick the ball forward. Backheeling is permitted provided the ball Moves forward.
Moves forward.
Inaruhusiwa hiyo. When the ball is kicked, the defending goalkeeper must have at least
Part of one foot.
part of one foot touching in line with or behind the goal line. Sasa direkta wangu Mlege, naomba nipate audience kidogo hapa. Hapa tuseme huu ndio mstari Sawa.
Mstari wa goli.
Kwa hiyo kipa anaweza mguu mmoja upo au anaweza kuwa mguu mmoja nyuma Huu unauona eh?
Uko ndani ya mstari wa goli.
Uko nyuma ya mstari wa goli. Huu hapa ndio nimeutanguliza mbele. Inategemea na timing yangu. Mimi timing yangu naipataje? Naweza hata nikakaa hivi natafuta timing yangu ya Ngoda akipiga mimi naruka wapi, au sivyo?
Timing. Naruka wapi?
So hii inaruhusiwa, lakini mguu mmoja ni lazima uwe juu ya mstari au behind the goal line.
Behind the goal line.
Sawa. Sawa, behind the goal line inakuwa wapi? Ndani ya nyavu, haiwezi kuwa
Ya nyavu. Nje.
ndani ya uwanja, au sivyo? Tuendelee, tunakuja tunapata the player taking the penalty kick or teammate offense. Player taking the penalty kick or teammate offense. If the ball enters the goal, the kick is retaken. Mchezaji anayepiga penalty au mwenzake wakivunja sheria, if the ball enters the goal, the kick is retaken. Ile penalty kick itarudiwa. Sasa hii ina elimu kubwa sana ndani yake, na ni sisi tuliosomeshwa sheria za soka kule Cuba kule, ndio hizi tunazo, tunaishi nazo. Sawa. Mbele utaona kuna sehemu hii inakuja inabadilishwa, inabadilika.
Apply.
If the ball enters the goal, the kick is retaken. When player taking the penalty kick or a teammate offense, anayepiga penalty au anaye mwenzake wakivunja sheria
Au mwenzake na mpira ukiingia nyavuni, Penalti inarudiwa.
ukiingia ndani ya nyavu. Very good. If the ball does not enter the goal, the referee stops play and restarts with an indirect free kick. Mpira usipoingia goli, atausimamisha ule mpira na atauanzisha kwa indirect free kick.
Indirect.
Sasa wakati gani mpira ukitoka goal kick ataanzisha kwa mpigaji kapiga mpira nje, imegonga post, mpira umetoka nje, ataanzisha kwa indirect, ataanzisha kwa goal kick.
Nje.
Sawa. Hii ina apply kama ule mpira umerudi ndani ya uwanja.
Uwanjani.
Sawa, labda kipa kaucheza au kadhalika. Except for the following, when play will be stopped and restarted with an indirect free kick, regardless of whether or not a goal is scored, a penalty kick is kicked backwards.
Backward.
A teammate of the identified kicker takes the kick. The referee cautions the player who took the kick. Feinting to kick the ball once the kicker has completed the run-up, feinting in the run-up is permitted. The referee cautions the kicker. Okay, sasa hapa mpigaji wa penalty kaenda kapiga penalty kinyume nyume, sawa. Mwenzake na aliyetakiwa kupiga penalty, teammate of identified kicker takes the kick. Ngoda, wewe unapiga badala yangu mimi.
Yangu.
Mimi ilibainika kwamba mimi naenda kupiga penalty, halafu wewe unakuja unapiga hiyo penalty, utaonywa kwa kadi ya njano na itaanza kwa indirect free kick kwenda Sawa.
Kwenda langoni kwako.
The referee cautions the player who took the kick, utaonyesha kadi ya njano. Feinting Feinting inaruhusiwa, unaenda unataka upige, au sio?
Tishia kidogo.
Unatisha, halafu lakini uwe haujafika kwenye mpira.
Mpira. Sawa Kazi. Umeona kadri ambavyo muda unazidi kwenda, darasa linazidi kuingia. Nafikiri hata mtazamaji pia anaanza kupata uelewa wa kile ambacho sheria inazungumza, na ndio uzuri wa kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho.
Sawa sawa.
Wakati huu ambao unaendelea kumeng'enya haya material na madini ambayo tayari umekwisha yapata kwenye hii sheria namba 14, nakupa nafasi ya kunywa maji kidogo, kupata mapumziko mafupi, alafu utarejea kuja kuendelea na somo hili kubwa kabisa la sheria namba 14 katika upigaji wa penalty. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niliye naye hapa ni Osman Kazi, na wewe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho nikusihi usiondoke. Bado shule ya sheria za soka iko na wewe, na tunaendelea hapa na Kipyenga cha Mwisho, lengo ikiwa ni kukuendelea ama kuendelea kukupiga msasa katika sheria za soka, na hapa leo tunazungumza sheria namba 14 ikiwa ni sheria ya upigaji wa penalty, na niko hapa na Osman Kazi, lengo ikiwa ni kupitia katika sheria hii na kuona ni makosa gani ambayo huwa yanafanyika wakati wa upigaji wa penalty. Tuendelee.
Haya, Ngoda, hii ni
Summary table.
summary table kwa Kiswahili tunaendaje?
Ni meza ya muktasari. Nataka tutafsiri moja kwa moja.
Okay. Hii imetufupishia yale maelezo ambayo Jadwali ndio hiyo nitafuta.
Ni jedwali la muktasari.
Hii ni jadwali ya muhtasari wa upigaji wa penalty. Outcome of penalty kick. Wakati penalty inapigwa, ikitokea encroachment by attacking player, goli likiingia, impact, penalty is retaken, no impact, goal.
Penalty
Sawa. Encroachment by attacking player, impact, kama kulikuwa na yule mchezaji aliyeingia amekuwa na impact kwenye lile goli, penalty is retaken.
inarudiwa.
No impact, inabaki kuwa goli.
Goli.
Encroachment by defending player, impact, goal, no impact, goal. Ikiingia goli, akiwa ameshurutisha kwa namna yoyote ile, itahesabika kuwa goli. Hajashurutisha, inabaki kuwa goli. Encroachment by defending and attacking player. Encroachment by defending and attacking player. Impact, penalty is retaken, no impact, goal. Wanaingia wachezaji wa timu inayopiga na inayozuia. Impact inabaki kuwa goal. Haya, tunakuja kwa goalkeeper. Sawa. Offense by goalkeeper inabaki kuwa goli.
Goli.
Haya.
Na hii sheria itabakia tu kuwa ngumu. Yaani itabakia tu kuwa ngumu.
Inahitaji utulivu mkubwa sana.
Sana, sana.
Mkubwa sana.
Na hata IFAB nafikiri wakati wa kuiandaa nao pia, wakati wa kuipitia na kuifanyia aidha ni marekebisho au nini, wamejaribu kuangalia vitu vingi sana, na ndio maana unakuta kwenye hizo encroachment ikiwa hivi, kukiwa kuna impact inakuwa hivi, kukiwa kuna impact inakuwa hivi.
Ndio.
Mimi nashauri kwa sasa twende katika matukio yale ambayo yataturudisha sasa katika hii sheria, kuona jinsi gani ambavyo imekuwa ikivunjwa ama ikikiukwa kwa kiasi kikubwa.
Matukio ambayo Nataka tuanze kutizama clip hii hapa.
Okay. Na katika matukio
Hapa kuna kipengele kimoja ninataka nitaionyesha hiyo kipengele ambayo inaonyesha kwamba ikitokea goalkeeper na mpigaji wote wawili wakifanya kosa, mpira ukiingia goli inageuka kuwa indirect free kick kuelekea goli la anayepiga penalty.
kuelekea piga penalty.
Haya, angalia hapa. Hans Mabena akatoa penalty. Sawa. Saido ataenda kupiga penalty.
Sisi hatutaki kuangalia incident, nataka tuangalie penalty wakati penalty inapigwa.
Taken.
Hii tulishaichambua, tulisema kwamba alright, Saido anapiga penalty, kipa kacheza. Sawa. Wakati anapongezwa anamkuta referee anasema penalty irudiwe.
Irudiwe.
Lazima watu watashangaa why penalty irudiwe. Sawa, tutaona sababu ya hii penalty kutaka kurudia.
Na assistant ndo alikuwa anasisitiza kabisa kwamba
Assistant ndiye aliyehukumu kwamba bana, okay, twende hapo. Wachezaji wangapi wa timu zote mbili wameshaingia kwenye penalty area.
umeingia.
Kwa hiyo kwa namna yote goli liingie, goli lisiingie, au sio? Hii penalty ilitakiwa irudiwe kwa sababu isipoingia aliyenufaika ni
Retaken. Alinufaika ni defender.
offending, defending team, au sio? Ikiingia offending, au sio?
Alinufaika ni offending.
Ambaye nao wali encroach ile 10 yards. Sa, penalty hii ilipokuja kurudiwa, hii penalty ilivyorudiwa, angalia,
Chalamanda alishaona mwenyewe hii tayari ameshafuta. Akaona hii bwana da imeisha hii.
haya twende hii hapa
Akapiga kule kule.
kule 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 kule. Haya, tuangalie, je, wakati penalty inapigwa, unaona aliye kabla mpira haujapigwa kuna mchezaji unamwona alianza kuingia naye hapa. Hakuna hata mmoja aliyeingia hata kwenye penalty arc.
But ak.
Sasa hii ndio ilikuwa penalty sahihi. Ile ya kwanza watu waliingia, ilikuwa lazima irudiwe. Tuje tuangalie, nachukua hii moja ilitokea kwenye mechi za kimataifa kati ya Singida Big Stars na JKU Confederation Cup.
Okay.
Babu Onyango, very good decision by the referee. Alitoa penalty sahihi kabisa. But je, alisimamia zile sheria wakati wa upigaji wa penalty?
Wakati wa upigaji wa penalti.
Ndio maana nikasema 95% of penalties zinazopigwa kote duniani, huyu ni mwamuzi wa kimataifa. Mfano tu tuliweza kupata yeye hapa. Why yellow card ilitolewa? Okay, hii hapa. Safi kabisa. Safi kabisa. Unaona wachezaji wakati
Na JKU wapo kwenye nani? Kwenye Dapot Kagame Cup.
wapo. Umeona hapo? Walisha anza kuingia.
Ingia.
Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa ambayo ipo kwenye nani nyingi.
Upigaji wa penalti.
Angalia hii hapa. Azam walikuwa wanacheza na hii, haya yalikuwa mashindano ya CRDB Federation Cup. Hii hapa. Azam walipata penalty, alafu goalkeeper wa hiyo timu alidaka. Magolkipa wanafanya kazi kubwa tu, but wanaangushwa na hii hapa.
Okay.
Sawa? Rafael Kambi, good decision. Alliance, yeah, walikutana na Alliance. Sawa. Penalty ilipigwa. Tuangalie nini kinatokea. Okay. Hatuna shaka ilikuwa penalty, lakini interest yetu haiko hapa. Interest yetu iko hapa kwenye upigaji wa penalty.
Jibril Sila.
Sio Jibril Sila.
Sio Sila huyo.
Sio Jibril Sila.
Ngoja ngoja, akienda tutamjua tu. Mwendo wake tutaujua.
Kipa kacheza bwana.
Umeona? Sasa achana na hiyo, kipa kacheza. Huyu Sila lakini. Okay. Twende hapo. Wangapi? Wa Azam aliingia, wa Alliance alitaka kuingia lakini ameingia just as the ball Yeah.
kicked.
Hii unaweza ukampa benefit nani? Defender, kwamba yeye hakuingia kabla mpira ulikuwa haujachezwa. Baada ya mpira kuchezwa, yeye naye anaenda sasa kudefend. He was right. Kwa nini? Alliance ni moja kati ya shule ambazo zina academy za football. Kwa hiyo inawezekana wanafundishwa bana wakati wa, ndio maana nikasema 95%.
Tena
This is one of the 5% penalties ambayo maamuzi yake yalikuwa sahihi, kwamba aliyepiga teammate wake aliingia, waliopigiwa teammate wake alikuwa hajaingia. Unaona? Kwa hiyo kipa alivyocheza ilikuwa sahihi kabisa. Sasa ngoja nipate ile kipengele cha nani ambayo inasema yakitokea makosa
Encroachment ikitokea kwa goalkeeper na upande wa mpigaji.
goalkeeper na mpigaji. Sawa?
Nimemkumbuka yule mpigaji ni Sidibe.
Sidibe, yeah. Sila na Sidibe majina yao bwana.
Kumbuka ni Sidibe.
Yanatupaga kidogo na hii. K. Tunakuja hapa. All right. Goalkeeper and kicker offend at the same time. Goalkeeper and kicker offend at the same time.
and kicker
Kwa wakati mmoja wote wawili wakafanya kosa. Indirect free kick and caution for kicker. Indirect free kick. Sasa indirect free kick inaelekea wapi?
Kwa kicker.
Kwa mpigaji. Sawa? Sio kwamba kama huyo mpigaji alipiga mpira ukaingia goli, sawa, penalty itakuja kurudiwa. Kama yalifanywa makosa mawili, moja na goalkeeper, moja na mpigaji, au sivyo, itatolewa indirect free kick kuelekea lango la mpigaji. Sawa, hii ni somo moja muhimu sana sana sana. Watu wote wanatakiwa kuelewa. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba penalty ikifungwa, au sivyo? Penalty ikifungwa, au sivyo? Kama kulikuwa na makosa yaliyofanywa na timu iliyokuwa inapiga, penalty ni lazima irudiwe. Hapana. Hii hapa. Hii ni chart ambayo inatuonyesha wazi outcome of penalty kicks. Ikitokea kosa limefanywa na mpigaji pamoja na golikipa kwa wakati mmoja. Sasa hiyo wakati mmoja ni wakati wa lile pigo la penalty. Hao wawili wote wawili wakifanya kosa, itatolewa faida kwa timu ambayo ilikuwa Inapigiwa, ndio watakao nufaika.
Inapigiwa.
Ni sheria ya IFAB inavyotuelekeza, sio kwamba anatokezea mtu tu from nowhere anatunga hizo sheria. Hii hapa. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo ukija kuangalia mfano kama huu, inatokea sehemu nyingi sana, lakini tunaona sio World Cup, sio Euro, sio AFCON, sio Champions League, CAF Champions League, Confederation Cup na kadhalika na kadhalika.
UEFA Champions
Waamuzi hivi vitu wana ni, lakini kwa mujibu wa sheria hii kitu ipo kabisa kisheria. Ngoja tuangalie mfano wa hii penalty ya Coastal Union. Ilikuwa dhidi ya Mashujaa kama sikosei.
Ilipigwa hii penalty, ilipigwa dhidi ya Mashujaa. Yes.
Mkwakwani au Kigoma?
Yeah, ilikuwa Mkwakwani hiyo.
Ah, Mkwakwani.
Sawa. Angalia hiyo. Sawa. Penalty imetolewa. Sisi interest yetu ni
Namna ilivyopigwa.
sio penalty ilivyopatikana, ilivyopigwa. Hii hapa. Hapa tu wakati mpira haujapigwa.
Ah.
Wachezaji wangapi? Wawili wa Mashujaa, mmoja wa Coastal Union. Tayari wameshaingia ndani ya penalty area. Au sivyo? Hawa ngoja nijaribu kama okay. Wakati mpira unapigwa tayari kuna wachezaji wawili. Kwa maana hiyo penalty ilitakiwa iweje? Hii penalty ilitakiwa kurudiwa.
Irudiwe. Impact ilikuwa nini? Yeah, I mean,
Impact goalkeeper alicheza. Eh? Kwa hiyo defending players walioingia, au sivyo? Waliingia ndani ya penalty area, wali encroach ile 10 yards ambayo walitakiwa kusimama. Hawakuiheshimu ile. Kwa maana hiyo penalty ilitakiwa irudiwe. Tukija tukiangalia penalty ya yes, Biashara dhidi ya Tabora.
Tabora, okay.
Sawa.
Hii kuna kipindi tuliangalia upatikanaji wake.
Penalty ya yes, tushaangalia upatikanaji wake, yuko sahihi kabisa. Tulikuwa pamoja siku ile ya. Sawa sawa. Hii hapa. Very good decision by Amina Kyando. Dakika zilikuwa za kutisha, dakika ya 98 ya mchezo, au sivyo? Scenario moja ambayo kwa kweli sikuifurahia hata kidogo, kwa sababu ilifika ilienda kuamuliwa kitu ambacho unaona handling ipo, nani forward huyo anang'ang'aniwa, anakumbatiwa hapo, anataka kupiga mpira anakosa. Very clear penalty, haina shaka hata kidogo hiyo. Sasa tuje tuangalie upigaji wa hiyo penalty jinsi ilivyokuwa.
Tukio lilishika, lilitrendi sana.
Ili trend hii.
Lilitrendi sana. Nafikiri ndio tukio lililotrendi zaidi kwenye playoffs.
Yeah. Stop. Twende hapo. Kuna mtu mmoja nataka uone kadri mpigaji anavyoenda kupiga na yeye anamfuata mpigaji. Tunaona hapo. Mwangalie jezi namba 9. Wakati mpira unaenda kupigwa na yeye huko ameondoka, ameondoka, ameondoka.
Anamfuata.
Yani clearly yuko ndani kabisa. Sasa hapa ndio hii penalty ilitakiwa irudiwe. Penalty ilitakiwa irudiwe kwa sababu yule mchezaji ali encroach kabla mpira ulikuwa haujapigwa. Kwa hiyo Ngoda ndio hivi kwamba ukija kuangalia kama nilivyosema mwanzoni, 95% ya penalties, asilimia 95 za penalties zinazopigwa zina makosa ambayo ni lazima penalties ziwe zinarudiwa. Lakini sasa naona waamuzi wana zinani. Kuna swali labda unataka kunichallenge hapa?
Yani namna ambavyo umeielezea sheria na hii mifano ya matukio, nafikiri sio mimi tu, imeua maswali ya watu wengi. Imeua maswali ya watu wengi kwa sababu ni vitu ambavyo vinajieleza na vimeondoa ukungu ukungu ambao ulikuwa upo kwenye watu kuelewa namna ya upigaji wa penalty na yale makosa ambayo yamekuwa yanatokea mara kwa mara kwenye upigaji wa penalty. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii Wamefuta baadhi ya vitu walivyokuwa wanaamini na sasa wapo katika mstari kwamba vitu hivi na hivi vikifanyika penalti inatakiwa kurudiwa, vitu hivi na hivi vikifanyika kwa faida ya mpigaji, kwa faida ya anayepigiwa, penalti haitatakiwa kurudiwa, itawekwa indirect free kick kuelekea katika lango la offender na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri it's been clearly understood.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba no matter ni michuano gani, unapopata fursa ya kupata elimu, jikite kwenye kutafuta elimu. Unapojifanya unajua alafu unataka kutumia mabavu, sisi ambao tunajua tutasema kitu kimoja kwamba hana maisha marefu. Anajifanya anajua wakati hajui. Sawa? Tutakuona kwamba huyu ni mtu wa kumpotezea, au sivyo? Kwa sababu kwa mfano leo hii mimi nikipewa mechi, nikienda nikitoa haya maamuzi, alafu akaja mtu mmoja akaja kuni challenge, nitamuuliza tu, sheria unazijua? Kelele zake sio kunitungia mimi sheria, au sivyo? Sasa furaha yangu hii darasa ambayo tunaitoa hapa, last week tulikuwa na Kalindo, Hussein Kalindo alikuwa hapa. Nilimwalika maalum kwa ajili ya kuja ile nani hii ya raundi 10 za mwisho. Nikamwambia bwana Kalindo, hebu njoo wewe uje utuendeshe hiyo show. Naamini watu walienjoy
Kama ambavyo wameenjoy leo.
sana sana, kwa sababu leo host wangu ni Winga Tereza. Unajua Ngoda, mimi nilikuwa siku zote nilikuwa najua kwamba wewe ni mchezaji mpira, lakini sikuwahi kuona uwezo wako mkubwa uliokuwa nao mpaka kwenye mechi ya Dickson Job na Wape Tabasamu.
Wape tabasamu.
Yaani kwa kweli mimi nasema bana, ndugu yangu yuko vizuri. Yuko vizuri.
Sasa ungekuwa Mao ndo ungefurahi. Ungekuwa Zanzibar.
Ndugu yangu ndio hivyo tena, majukumu yalikuwa yametubana.
Ungekuwa Zanzibar ungefurahi sana.
Inshallah.
Mpaka Buya aliuliza, bwana umezimaje ile? Maana alipiga mpira mmoja mrefu yani. Unajua kuna mpira ile inapigwa inakatiza uwanja kutoka upande wa kule, afu nilikuwa nimefungua mwisho huku. Kwa hiyo akapiga ndio, unajua Abdulaziz anavyopiga na mipira yake anayohamisha ile.
Yes.
Kwa akaja akahamisha mrefu. Tukifanya ile kaja nikanywa hapa.
Okay, weka tap.
Afu nimekunywa hivyo nimeielekezea njia imekaa huko.
Ikakaa njiani.
Ikakaa njiani hapo. Kaweka pale. Basi huku
Ngoda huyo huyo tunamjua sisi. Jamani, yeye msione kwamba watu tukivaa suti zetu nini tukisimama hapa basi sisi ni watu wa masuti. Nina ndugu yangu mmoja anaitwa Daudi Mbaga.
Sio kweli.
Daudi Mbaga. Bana, yule ni mshabiki wa suti zangu.
Jinsi unavyovaa suti.
Yupo pale nani UTT.
Okay.
UTT Amis.
Okay.
Ambia ndugu yangu njoo wekeza. Au sivyo? Ngoja tufanye mpango, inabidi, au sivyo?
Inshallah.
Yeah.
Tafanya mpango.
Inshallah.
Mimi sina shaka kwamba wewe umenufaika vilivyo sana na kipindi cha leo cha Kipyenga cha Mwisho, kwa sababu kimeelezea sheria ambayo imekuwa ina utata mwingi na namna ambavyo penati zimekuwa zikipigwa, makosa mengi sana hujitokeza. Lakini tumekuainishia leo makosa ambayo huwa yanajitokeza na inatakiwa kuwaje, sheria inasema vipi, mwamuzi anaelekezwa afanye nini kinapotokea kitu gani. Yote hivi umevipata kupitia Kipyenga cha Mwisho kwa siku ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, shukran kwa wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia shukran kwa wote ambao wamefanikisha kuandaa kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho kwa Alhamisi hii. Uwe na wakati mwema, mwenzangu pale Osman Kazi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mpaka wakati mwingine. Bye bye.